Mount Kenya. Watadili na watu ruthlessly hapa hapa 2027. Wananga mambo mingi na we unakuanga mambo mingi na anakupunish kila siku. Kila siku after 5 years unalia na jina yake. Na hata this time round hata utalia tu na jina yake. Na sijawahi ona mahali wanasema wanataka kura yako. Ende na hiyo kura yako watu wapate kwa debe.
So order, kuna jamaa anauliza, so unamaanisha Jaluo watalia tu kwa hii kiti?
Vile hata si friendly. Mimi nasema sijataja jina ya mtu, mimi sitakangi ukabila. Mimi najaribu utumie tu akili yako. Kama wewe ni mtu wa kulia, bado utatulia, utalia bado. Mimi sababu gani nasema hivi? Ndugu yangu, hii ni hesabu.
President go te koa e Moi, jogo te dwaro mana Raila Odinga.
Kama last time nani Wakamba tulikuwa nayo, leo wameenda. Waluya wanaenda. Tena wengine hati wajaenda wote. Kama ndugu yangu tuko hapa. Tuko hapa. Raila Amolo Odinga alipata 16% turnout ilikuwa huko. Je, na wanasema candidate ni nani? Ndugu yangu, wacha nipige hesabu leo kama utakubali hii hesabu yangu. Ruto mwenyewe atatoa running mate yake wapi? Ndugu yangu, Ruto akikosa kuchukua Jaluo running mate, hawatapiga kura. Hiyo ni ukweli, hawatapiga kura. Ama Ruto kama yeye ni mwanaume, arudi na Kindiki ndiye Jaluo ampigie kura kama wataenda. Hawataenda. Na Mluya pia anangoja. Kama Jaluo ni running mate, wewe nyamaza, unipe nini?
Tulia, tulia, acha hasira bro. Acha hasira.
Umejua ukiona mtu black pia sana tulia.
Uko na hasira na umeshindwa kuchagua Raila Odinga kuwa president.
Hiyo ni ukweli. Hey. Hata ile masaa Kenya alimwambia huyu mtu hapa, alimwambia afya yake ni mbaya. Sasa masaa niko kwa floor, give me your time. Kama hutaki wisdom, wewe ende ukae kwa nyumba. Hii ni parliament.
Hiyo si wisdom bwana.
Tulia bana.
Ukishakuja hapa lazima upewe tu kweli. Na we are in democracy.
Tulia, tulia kule dawa bro.
I support mahali nataka. You will not force me to support William Ruto.
And be ready to be opposed.
Ukiona unaumia, kuja unipeleke ndani unistaki.
Bwana like
Kama uko na uwezo ya kunipeleka ndani.
Hapa kwa bunge ni
Na nikipresent, Mr. Speaker, protect me from goons. Because I'm giving him wisdom na yeye hataki. Umejua kuna masaa mtoto kama hataki kukula dawa unampea kiboko na kule. Hata mimi lazima nitakupea by force. Kama hutaki funika masikio na ukae kwako, lakini kama uko hapa utasikia maneno yangu na utumie. Kama ukosi kutumia 2027, ndugu yangu, ni kama kawaida utalia. Last time, Mr. Speaker, if I flashback, tulikuwa hapa watu tukienda AU. Nilimwambia watu according to you vile unasoma Eastern government, ndugu yangu naona kilio iko mbele. Na kuna mwingine hapa ajui hata Eastern government ni nini. Alikuwa anasema oh, nikimwambia French in Senegal, yeye anasikia in Cameroon. Unasikia hapo? Nikimwambia British in Kenya, yeye anasikia ni Portuguese. Basi watu waende AU. Ilikuwa aje? Wakarudi wakisema hey, Songa, I wish I knew ningecollaborate na wewe. Walilia watu wakisema ni kama saa hii gari watu wanapanda, ndugu yangu. Gari watu wanapanda ya one term. Wewe unataka ya two term. Umekubaliwa. Enda na hiyo gari. Lakini pale Indian Ocean utaingia hapo. Kama Ruto mwenyewe ndiye jana alisema kama atashindwa ataona. Ndugu yangu, hata mtu anakufa anajua. Mtu anakufa anajua. Anasema tu hata mzee akikufa, ndugu yangu, wanasema hujawahi ona mtu anasema wacha kuuza hata hiyo ng'ombe wanirudishe tu nyumbani juu naona hii ugonjwa sasa imefika eh?
Hiyo ni uongo bwana.
Huyo mtu sasa anaenda. Na ukiona hata baba yako unaweza kuwa mahali anapiga simu anasema unitafutie tu ule mtoto yangu akuje. Huyo mtu kati yake na futi 6 iko karibu. Ni Ruto. Ruto anaenda. Umejua Ruto hataki tu kumwambia watu wetu. Watu wetu wanakanga tu na hope hata kama kwa kitu hakuna. Lakini hiyo ni poa sana. Itafanya one day one time muone Mungu. Ni ukweli.
Beba tu hivyo, beba hivyo.
Because kama we mwenyewe tunapigania Kenya, watu wa change. Mtu anakuja hapa kijana ya campus, mtu wako KU. Sijui watu wa campus siku hizi wanakaaje. Huyo member ametoka hapa anasema fertilizer ni 2000. Kwani anadhani anadili na mafala? Hiyo ni urea ama DAP? Ni Kwa nini yake? Umejua hawa watoto bado wanapewa chakula. Baada ya jui vile nini inakaa. Hati anasema fuatilia hati from Bungoma. From Bungoma unadhani nini na watu wajiende shule? Hati anasema nini? Ndugu yangu, kama wewe ni mwanaume unataka debate, kuja usimame hapa. Nikuconvince leo hii. Ni ujue wewe bado hakupewa convince, kuja. Kama yeye ni mwanaume kuja hapa.
Wacha hasira bro. Wewe ni mkulima. Si hasira.
Yeye anasema nini?
Kubishana. Hiyo gari ya
Hati mtu anasema sijakataa, unaumia. Na bado utaumia. Juu unaumia lakini unajua anaenda nyumbani. Hata wewe panda tu uende nyumbani. Saa hii kula. Nikimalizia Mr. Speaker, about Sifuna. Nilisikia kama wengine wanasema jana hapa, Sifuna aende. Sifuna aende, sijakataa. Ndugu yangu sijakataa. Katikati yenu hapa wale wajukuu wale walikuwa wanasema Sifuna aende. Kama hata sekretari ya matanga hujawahi wekwa. Ya matanga peke yake unaweza 1,000. Sasa huku unaweza wekwa. Wale walikuwa wanasema Sifuna aende. Wewe nyamaza nikupee wisdom ndugu yangu.
Mbona hii kitu inawauma sana bro? Mbona hii kitu inakuuma sana?
Nyamaza. Nyamaza nikupee wisdom. Nitakupea wisdom by force.
Hakuna mahali
Mahali kiti imefika Mr. Speaker.
zoea Sifuna na Raila Odinga bro.
Sikudanganyi. Watapiga tu ngenge ngenge. Lakini kwa nyumba yake akirudi anamwambia kweli ile 5 million kutoka Mount Kenya kweli imeenda. Tunaenda nyumbani. Na ndugu yangu, let me tell you one thing. Ile kura mtu atasimama against Ruto, Luland atapata kura mingi kuliko ile kura Ruto alipata. Na Luland hatutaki kura mingi. Luland kura yangu ya mjukuu na ya Evans Kawala na nani Noria na ndugu yangu wako hapa. Hiyo ni kura ngapi? 5. Wengine pigie Ruto waende nyumbani kabisa.